1 Peter 2, 9 and 10.
Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Verse 10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Kiingereza kinasema hivi, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Once you are not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika ambazo si nyingi sana, kuna kitu mimi nataka kufanya. Mimi nataka ujijue. Nirudie tena, nataka ujijue. Nataka ujijue. Kama kuna shida, nisikize kwa makini. Kama kuna shida katika Wakristo wote dunia nzima, sio hapa, sio Elburgon, sio Nairobi, sio Mombasa, sio Uganda, sio Tanzania, in the whole world. Kwa miaka ambayo nimehubiri, ile shida nimeona kubwa ni kwamba watu hawajijui. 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 Watu hawajijui. Na ujue hawajijui, hebu kuja ulikuwa unatuongezea na ukuja na microphone. Uone watu hawajijui. Kuja hapa. Watu hawajijui. Haya, angalia huko. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Salome
Salome wa nani?
Wajola.
Salome. Salome nani?
Njeri.
Salome Njeri wa nani? Baba yako Wa Joram.
Wajola.
Haya, Joram wa nani?
Wa Mondia.
Wa Mudia. Mudia ni watu wa kabila gani? Hawa ni kabila gani? Ehe. Haya, bali yao ni gani? Nyumba bali yao Mwiriga, ya Mwiriga uliko? Eh?
Ashe.
Eh?
Ashe.
Ashera. Ehe, Ashera abali yao.
Ya Ngaruiya.
Pigia makofi mazuri. Unaona, ni lazima ujijue. Kwa Kiingereza tunaita personal identification. Identification. Na ndio sababu tunapatiwa ile kipande hapa. Kipande. Unaona kipande? Unaona kipande? Kipande yako imeandikwa pale ID. ID ni kusema identification. Ni kile kitambulisho. Si unakiita kitambulisho? Kitambulisho kinakutambulisha wewe ni nani na unakaa wapi na kwenu ni wapi. Wewe ni Mkenya au ni Mtanzania ama ni mnini? Personal identification. Na unajua leo ukijijua leo, acha nikwambie kwa mfano, kama kuna mtu alizaliwa akakaa hapa Dusu, akakaa hapa Dusu, akaoa. Baada ya kuwa hapa, mtu mwingine akaja akamuuliza, wewe jina lako? Mimi naitwa fulani. Akamwambia, na wewe unajuaga Uhuru Kenyatta ni mjomba yako? Eh? Hujui? Naambia sijui. Anakuambia mama yako na mama ya mama ya Uhuru, yule alikuwa mama wa huyo, ndiye mama ya mama yako. Kwa hivyo wewe hata Uhuru anakujua, lakini wewe humjui. Swali ya kwanza utauliza ni gani? Na ni nani anaweza kunipeleka tujuane? Ni nani? Au namna gani utasema? Ni nani? Hata Ruto ukiambiwa wewe unajua mama yako na ule alikuwa mama ya mama ya Ruto, Mama yao alikuwa dada moja. Kweli, na mimi nakula shida namna hii, nani atanipeleka? Huyu mtu akwambia mimi hata ukitaka kesho mimi ni simu tu mimi napiga, nimwambie nipata mtoto. Hata alikuwa anakuuliza kama ulienda wapi. Utaenda usiku. Utaenda usiku. Sababu umejua kumbe mimi ninakula shida hapa na mimi ninajulikana. Watu wetu ni watu matajiri na watu wakubwa, na sijui. Mimi nafikiria sisi ni maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hebu kuja hapa Reverend. Sasa huyu mtu naona vile amevaa. Amevaa nguo yake suti mzuri, tena amevaa hii kola. Sasa pahali atapita watu watasema nini? Tuongee. Pahali yote atapitia watu watasema nini? Inua mkono juu sema, watasema nini? Ni mhubiri. Ya, kwa nini unaogopa kujibu swali? Popote atapita mtu anasema, huyo inaonekana huyo ni pastor. Na ni pastor ya wapi? Hata mimi sijui. Na wewe? Sio ni pastor ya talent. Anajulikana kwa sababu ya vile alivyo. Na anaweza kuvaa hii kola na avae kabuti matambara imeraruka na hii longi imeraruka yote, imefika hapa pande moja, pande nyingine huko hakuna. Alafu avae gumboot na ana hii, utasema namna gani? Hii ni pasta aina gani? Anaonekana pasta ndio, lakini pasta aina gani? Si ndio? Maana anakaa mtu hajijui. Hajijui. Maana kama anajua yeye ni pasta, asubuhi aliuliza bibi, wapi ile suti mzuri, wapi ile kola yangu mzuri nivae? Leo ni Jumapili, naenda katika madhabahu kuhudumu, lazima niwe vile ninavyotakiwa niwe. Jina la Bwana lisifiwe. Hapa mtu anaitwa Petro. Petro alitaka Wakristo wajijue. Maana shida yao ni kutokujijua. Zile shida wanapitia ni kutokujijua. Yale matatizo wanapitia ni kutokujijua. Hata unakuta wengine wanatapatapa, anaenda anaombewa huko Rare, anaambiwa unajua huko Rare kuna mtu anaombeana, anaenda huko. Hapana, kuna mtu mwingine anaombeana huko Limuru, unaenda kuombewa. Ni kutokujijua. Unatapatapa sababu hujijui, hujielewi, hujui wewe ni nani, hujui wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Petro alitaka Wakristo wajijue, na wakishajijua, kuanzia hapo mashida yao na matatizo yao na magonjwa yao na kilio chao kikafika mwisho. Wakati wamejijua hawa ni nani. Kawambia namba ya kwanza, point number 1, akawaambia nyinyi, you are a chosen generation. Nyinyi ni uzao uliochaguliwa. Bwana asifiwe sana. Ukienda huko nje, ukienda huko kwa kilabu, ukienda huko kwa barabara, ukienda huko Salgaa, utakuta watu wengi kuwa huko tu wanakaa tu hivi. Hata ukimuuliza unafanya nini, si kitu. Ukimwambia na huku kwenda kanisa, siendagi. Na kwa nini hutaki kwenda kanisa, si kitu. Na hataki, hata hajui. Sababu the Bible says you did not choose me. Yesu anatangaza na anasema nyinyi hamkunichagua. Hamkunichagua nyinyi, ni mimi Yesu niliwachagua nyinyi. Wakati ulisikia ndani yako kitu kinakuambia enda kanisa, wakati ulisikia kitu ndani yako kikikwambia piga magoti uokoke, hicho kitu kiliwekwa ndani yako na Yesu Kristo, kikawekwa ili wewe upende kuokoka, ili wewe utake kuokoka. Kule kutaka ni Yesu aliweka, kule kupenda ni Yesu aliweka. Na kwa hivyo sisi Hatuwezi kujidai sababu ya wokovu. We cannot be proud. Hatuwezi kujidai. Kile tunafanya ni kuambia Mungu asante, maana uliniokoa. Asante maana uliweka ndani yangu kule kutaka kuokoka. Asante kwa sababu uliweka ndani yangu kule kupenda kanisa, kule kupenda nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana wewe ulipenda, ulipendezwa na Mungu, akaingia ndani yako ukapenda. Yesu anasema sio nyinyi mlionichagua, ni mimi niliwachagua. Sasa Paulo anataka kuwa watu wajue namna gani hapa. Paulo anataka watu wajue ya kwamba you are a chosen generation. Nyinyi ni uzao uliochaguliwa na Mungu. Kwanza ujue umechaguliwa. Kwanza ujue umechaguliwa. Mama Gatundu kabla Jenga akuoe alikuchagua. Maana kulikuwa na wasichana wengi. Kwanza alikuchagua akakwambia wewe kuja. Si ndio? Kwanza alikwambia wewe ama akakusalimia akakukuna kuna. Na wengine hakuwakuna kuna. Labda kulikuwa na wasichana tano wanamsalimia ehe ehe ehe, kufika kwako akakukuna kuna hapo. Sasa ukajua huyu ana maneno. Bwana Yesu asifiwe. Akakuchagua. Baada ya kukuchagua hakuachia hapo. Akaenda hatua ingine ya kutaka wewe uwe mke wake wa kudumu. Na yeye alikuwa na makusudi huyu Jenga. Alikuwa anasema nataka mke nioe, na huyu mke awe akinizalia watoto, na huyu mke awe akinipikia, na huyu mke awe wa kunimaliza hofu saa jioni wakati nimekaa, niwe na mtu ambaye naweza kuongea na yeye. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo Paulo anasema we are a chosen generation. Sisi ni uzao uliochaguliwa. Wewe sio kama watu wengine. Wewe huwezi kujifananisha na wale hawajachagulia. Wewe huwezi kaa kama mtu hajachaguliwa. Wewe huwezi kujichanganya na wale hawajachaguliwa. Wewe lazima uwe identical. Uwe mtu ambaye anajijua. A royal priesthood, ukuhani wa kifalme. Ukuhani. Wakati mtu amekuwa kuhani, amekuwa mtu wa kuheshimiwa na Mungu. Wakati mtu amekuwa kuhani, amekuwa mtu wa kuheshimiwa na Mungu. Amekuwa mtu ambaye amekubalika kwenda katika madhabahu ya Mungu. Amekubalika kwenda katika patakatifu pa watakatifu, maana yeye ni kuhani. Yeye amefanyika kuhani. Yeye ni priest. Hapa tunaitwa we are a royal priesthood. Na wewe ukishajijua wewe ni nani katika nyumba ya Mungu, hauna haja ya kutapatapa, hauna haja ya kukuwa na wasiwasi. Hata kama una shida, hata kama una tatizo, hata kama una ugonjwa, hata kama umepungukiwa na pesa, unajua mimi nimeshachaguliwa ni Mungu na mimi ni ukuhani wa kifalme. Kwa hivyo ninajua ninaweza kwenda mbele za Mungu na ninene na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kumaanisha nini hapa? I want to say this. Wewe unaweza kuwa na shida ukiwa kwako. Wewe unaweza kuwa na shida ukiwa kwako. Na hautajaribu hata hutazidi hutaenda kutafuta pasta. Utakuja tu na kutafuta funguo za hii nyumba na upige magoti hapa na uambie Mungu kile unataka. And I can tell you for sure, haki, wewe utatoka hapa kama umepata. Wewe utatoka hapa kama umepata. Kwa nini? Sababu wewe ni mtu mteule, wewe umechaguliwa na wewe umefanywa kuwa kuhani, ukuhani wa kifalme. Mungu anakujua, Mungu anakutambua, Mungu anakufahamu, anakujua kwa majina yako. Wewe ni wake. Wewe ni wake. Kama amekuchagua, kama amekufanya kuhani, na ni ukuhani wa kifalme, you must know this. Lazima ujue hivyo. Lazima ujue hivyo, Mama Ngoge, ujue mimi ni nani. Mimi ni nani? Mimi si mtu hivyo hivyo. Hapana. Kwa mfano, kutana na ule mama Gatundu pale, uchape kofi. Uchape kofi. Ndio utajua yeye ni nani. Mzee atakuja na roho, utaona yeye na watoto wake Wasichana wake na mabwana zao, wavulana wao na wake zao. Ati shosho amepigwa na mtu, wengine wanabeba hii, ati shosho amegongwa na mtu, wanabeba hii. Mwingine anasema ati mamia amegongwa, mwingine anasema ati anti amegongwa, mwingine anasema watu wao wote wanakuja wajue ni nani huyu aliyethubutu kugonga yule. Na wewe lazima ujue, mimi nimechaguliwa na Mungu, na mimi ni kuhani, mimi ni wa kuhani mfalme. Siwezi kutishwa na shetani hata akifanya nini. Ninamwambia waziwazi, hutanitisha. Hutanitisha, hutanitisha. Blessed be the name of the Lord. Unamwambia wazi na unasimama. Hebu simama kwanza. Akiona wewe vile ni mkubwa, wewe umwambie hutanitisha. Kwanza ukimwambia wewe ataanza mbele. Unamwambia hutanitisha, mimi nimechaguliwa, mimi nimeshachaguliwa na nani? Kwani alikuwa ananichagua nifanye nini? Mungu alikuwa ananichagua ili nikuliwe kuhani, ninaweza kwenda mbele zake, nimekubaliwa. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania inasema, basi na tuende katika kile kiti cha rehema, maana tumechapatiwa rehema. Hiyo damu ya Yesu Kristo inatupatia kibali. Hatuombi ruhusa tukienda mbele za Mungu, tuna damu hapa. Hata kama umefanya nini, Mungu akiona hiyo damu hapa. Nani ameshaona Wahindi na damu hapa? Nani ameshaona Wahindi wamepaka kitu nyekundu hapa? Ndio. Hata kama umefanya makosa gani, hata kama umefanya nini, na una hiyo alama na damu ya Yesu, uende katika madhabahu yake, Mungu anasema amefanya makosa, amenikosea, lakini sababu hiyo ya alama, wacha aje nisikie anataka kusema nini. Kubali yeye aje nisikie anataka kusema nini. Na wewe ukifika pale unamwambia kitu cha kwanza, Baba, nimekosa, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ni kama mzazi, hata si kama yeye ni baba, ndio tunamuita baba. Wakati Yesu alitaka watu wajue kuomba, wanafunzi wake walimwambia Yesu, tufundishe kuomba. Aliwaambia, mnataka wakati wote mnaomba, semeni Baba yetu aliye mbinguni, our Father who art in heaven. Eh? Kama una mtoto wako kijana, mvulana ama msichana, awe mtukutu, akatae mambo yako, aende akatangatanga, anakunywa pombe huku, anakunywa nini huku, anatoroka huku. Halafu siku moja uone amekuja, nikwambie baba, apige magoti hapa. Uone ni Mwangi amekuja, kuja amepiga magoti hapa. Sema baba, najua nimekosa. Ulinifundisha tuendage kanisa na wewe nikakataa. Ukanihubiria neno ya Mungu nikakataa. Ukaniombea nimekataa. Lakini sasa nimekuja kusema unisamehe. Na sitatoroka tena, sitakunywa pombe tena, sitakunywa bangi tena, sitaenda kuwa mwizi tena, sitakuwa mkora tena. Utasikiaje? Utasikiaje? Mimi nauliza, utasikiaje? Utaanza kukumbuka ile amefanya ama utaanza kufurahi amekuja nyumbani? Eh? Nikuuliza, nauliza, utaanza kumuuliza, na siku ile ulikunywa pombe, na siku ile uliiba kitu, na amekuja, amejilete katika miguu yako na amekuja kutubu na kusema nisamehe. Utafanya nini? Utamkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi ni hivyo mbele za Mungu. Nakwambia, that's what you are before. Wewe uko hivyo mbele za Mungu. Hata kama kuna shida gani, you must have the confidence to go to the throne of grace because of the blood of Jesus. Na uende pale, wewe unaenda kama mtu aliyechaguliwa, unaenda kama mtu aliyechaguliwa, unaenda kama kuhani na una damu ya Yesu, na unaenda mbele za Mungu, na unatubu dhambi zako, na yeye anasema, mtoto wangu ninayekupenda, nimekusamehe, unataka nini?
Maandiko inasema yule mtoto ambaye alikuwa amepotea, kijana, akaharibu mali ya baba yake. Aliporudi baba yake alifanya nini? Baba yake alifanya nini? Alimuuliza, pesa mlikunywa na nani? Alimuuliza, na ile malaya mlikuwa nao ni ya wapi? Alimuuliza. Baba yake alitaka nini? Baba yake alitaka tu kumuona amerudi salama na amejirekebisha. Mpaka akasema, maana ako na matambara, alienda akakula pesa yote, hana nguo. Baba yake alisema, nendeni mlete suti mpya avalishwe, na viatu mpya avalishwe, na socks avalishwe, na tai afungwe, na aoge vizuri, na ile dama mkate, kukue hapa na sherehe, na muite marafiki zangu, mwambie yule mtoto wangu alikuwa amepotea amerudi. That's what we are. We are children of God by choice. He has chosen us to be his children. We are a chosen generation. We are not ordinary people. Sisi hapana watu wa kawaida. Sisi hapana watu wa kawaida. Sisi ni watu waliochaguliwa na Mungu na tumefanywa ukuhani wa kifalme. Usijifanye, usijidunishe. Usijidunishe. Ambia mwingine usijidunishe. Mwambie usijidunishe. Tiga kweira, tiga kwenyarara. Usijidunishe. Madam, usijidunishe ni kusema nini? Nini ingine? Yeye ni Bwana yako, amekuchagua, amekuleta kwake, amekuoa, amekukomboa, amekupatia mali yake umiliki. Sasa ukienda kumwambia nataka pesa ya kufungua nywele, anakuuliza na nini ingine? Nini ingine? Na viatu. Kuna kitu kingine? Hapana. Hapana, nipe nguo ya mtoto. Anakupatia. Hata wakati wa sikukuu, si wamama wanaenda kwa bwana zao. Sasa ni Christmas. Na sisi tuko hivyo, ujijue, ujielewe. Hata kama ni ugonjwa, enda mbele zake, mwambie Bwana, hii ugonjwa si yangu, nimeikataa katika jina la Yesu. Mimi nimechaguliwa na wewe. Ulinichagua ya nini? Ulinichagua ya nini? Ulinichagua uwe ukinibariki, uwe ukiniinua, uwe ukinisaidia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. When God has called us and he has chosen us and he has made us a chosen generation, hatukuchaguliwa bure, hatukuletwa kwa nyumba ya Mungu bure. Alituchagua maana anatupenda na ako tayari kutusaidia na vyote alivyo navyo vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Blessed be the name of the Lord. Glory to Jesus. Anasema hivi, a holy generation. Sisi pia ni watu walio watakatifu. His own special people. His own special people. Kwanza hiyo ni ajabu sana. His own special people. Blessed be the name of the Lord. We are his own special people. Hebu tusomee hapo mstari wa 10, wa 9. That you may declare the praises, yeah, a holy a people belonging to God. We are a people belonging to God. Sisi ni watu ambao ni wa Mungu. We are his own special people. Sisi ni watu wa Mungu. Tumeitwa na Mungu. Tumekuwa watu wa Mungu. Tumefanyika watu wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi sio watu ovyo, sisi ni watu wa Mungu. Na ijulikane sisi si watu wa shetani. Shetani hana nguvu kwetu. Sisi ni watu wa Mungu ambaye tunampelekea haja zetu, ambaye anatubariki, ambaye tunamlilia, ambaye tunamuomba, tunamuita. Sisi sio hovyo. Unajua watu wengine wa Kristo, because they don't know their identity, they live a confused life. Unatafuta mtu, nilikuwa huko Molo, nasikia kuna watu wanaombeana huko, oh, nilikuwa nimehuko mpaka.
Unaenda kwa wachawi, ati huyu ni mganga kutoka Kitui, unaenda kwake. Huyu ni mganga kutoka Tanzania, unaenda kwake. Hiyo ni kuonesha wewe ni mjinga. Kwanza wewe ni mjinga, maana baba yako ndiye ameumba hiyo mtu. Baba yako ana nguvu mara 20, mara 100, mara 1000 kuliko huyo mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. And we must walk with all the confidence. Lazima tutembee na ujasiri. Bwana asifiwe sana. Hakuna kutishwa na hakuna kutishika. Hata akinigonga hivi mguu nitaenda naye nikimwambia Mungu nimegongwa. Ongea naye sasa. Ongea naye sasa. Na niko hapa mguu iko sawa. Ameniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye mtu ambaye anajijua, mtu wa Mungu. You have to know yourself. Pata ile ujinga ya watu saa yote, anasumbua hata mapasta, niwekelee mkono. Hata ni pasta hajaona hajui. Juzi mtu mmoja amekuja huko Robago Kasarani. Akaja huko, unajua vile wamama wanasema ati ne dugata, ate dugata. Dugata ni kusema ati ni mtumishi wa Mungu amekuja hapa, te dugata. Alichukua masimu ya watu, anasema ataomba M-Pesa itaingia hapo, pesa itaingia kwa simu. Unaleta yako, anasema ati atakuombea, pesa itaingia kwa simu. Akikuta kamulika mwizi achukui. Anaangalia tena, tuweshana na hawa. Nilioneshwa na Mungu kama nimekushika mkono tukienda hivi, na nikaona nuru Mungu akitubariki. Unatabiriwa. Siongei mambo ile hakuna, naongea ile iko mama. Unadanganywa. Mwishowe huyu mtu alitoroka Elbagon, na nikwambie ukweli, alitoroka Elbagon na kama simu 35 za watu. I tell you, more than 35. Thimũ ta ici cia touch phone, athire na thimũ ta 35 ici kana 40 ta ici agĩthiĩ nacio. Ati anaombea M-Pesa iingie hapa. Mtu anakuja na kuambia atileta hii pesa, wekelea hapa nikuombee itaongezeka. Wekelea hapa 100 niombee itakuwa 1000. Na mwenyewe kiatu imekwisha huko chini yake. Hajajiongeza, hajaongeza yake, ni yako ataongeza. Ni yako ataongeza, yake hajaongeza. Shati imeraruka, hajanunua ingine na anataka kuongeza pesa yako a multiply. Pesa ciakwa cihore cingĩhe mbeca na we mwene nginya shati ndarĩ, bethi ndarĩ. A royal priesthood, a holy generation, his own people, watu wake. That you may proclaim the praises of him who called you. Ili popote unapoenda utangaze uzuri wa Mungu. Popote unapopitia utangaze uzuri wa Mungu. Sasa kitu cha kwanza ambacho shetani ameiba ni nini? Shetani ameiba nini kwa Wakristo? Ushuhuda. Ushuhuda. Sikiza, ushuhuda. Na hapa Petro anasema ili mtangaze fadhili zake. Ushuhuda. Siku hizi watu hawana ushuhuda. Na hata Yohana akiwa katika kisima cha Patmo katika kitabu cha Ufunuo anasema alisikia mlio kwamba je, sasa huyu ambaye sasa ni joka mkubwa ameangushwa kule duniani, wale watu wako huko watafanya nini? Wale Wakristo wako huko watafanya nini? Akasema watamshinda yeye kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya Kristo. Sasa ni gumu kutoa ushuhuda, gumu. Hata tukikutana na baba mmoja, Mwathani akumio, Mwathani akumio, anaanza stori zake. Hawezi kuniambia ati bado niko, Bwana ameniokoa na nyumba yangu ni mzuri. Hakuna. Siku hizi hakuna ushuhuda na hujui ni kuibiwa imeibiwa, you don't know. Shetani anajua kama hauna ushuhuda kukuangusha ni rahisi. Shetani nyoka litulio tu. Badala sema katika jina la Yesu, the name of Jesus, nakataa magonjwa, nakataa maumivu, nakataa matatizo, nakataa shida. Mimi ni mteule, nimechaguliwa na Mungu. Hata kama hakuna school fees, Ya mtoto kesho. Wewe wacha kubabaika. Unababaika nini? Hata kama mtoto anarudi shule Jumanne, asikutishe. Mwambie kusoma utasoma na utaenda university na utanunua gari na mambo itafaulu. Mimi nimechaguliwa na Mungu. Mimi ni mteule. Mimi hapa mtoto wangu hawezi, Mungu hawezi achilia mtoto wangu. Never. Ni ya kusoma. Atasoma. Atakosa kusomaje? Kama huna pesa, Mungu atakuweka utukufu. Kama hauna pesa utaweka utukufu. Ukifika tu kwa headmaster anakuuliza mama na nini nini? Oh, ni pesa yako haijafika na mtoto niko naye sijalipa. Oh, unafikiria utapata nini kama mwisho wa mwezi? Sawa sawa mama, wacha endelee. Mungu anakupea kibali. Hata kibali. Unakuwa na kibali. Badala ya kutetemeka. Ha? Kama mwingine nilikutana naye mama. Nilikutana na mama town. Badala hata ulize mambo iko namna gani? Mama mtoto amwambia ndai gato shukuru udire beja. Dai, huu, leo sasa nifanye nini? Navuka hapa. Sasa ndiye huyo town huyo. Kai. Ate ni nini? Mwana wako gato shukuru. Sijui ni nini? Ai. Sababu ya town kiapo. Na anatoa jasho. Niki ni mtoto wangu anakugusa shule. Sasa naenda kutafuta bishop aniombee. Na siku ataki niombe. Ni uongo. Ni uongo. Hataki nimuombee. Nataka aone kama nitampa pesa. Sasa ile namuombea naomba hivi. Manake haja yake si maombi, yeye anataka nini? Kia kujikuna kuna hivi anaangalia anafikiri ni kibete. Ni kibete. Na mimi kujikuna kuna. Mtu ambaye hajajua teule, yeye ametengwa. Yeye ni kuhani wa kifalme, anaweza kwenda mbele za Mungu, si mtu wa kutishwa na shetani. Yeye anaweza kwenda mbele za Mungu. Eh? Hata leo wadhiko kai tuti. Ani mtoto wa mama. Hata sijui mwalimu ananitakia nini? Ndio mwalimu ananiuliza nini? Sasa mtoto wangu ndiye anafukuza. Sasa unaelekea naenda kwa kanisa. Isaiah chapter 43 mstari wa 20 inasema, the wild animals honor me, the jackals and the owls, because I provide water in the desert and streams in the wasteland to give drink to my people, my chosen, the people I formed for myself, that they may proclaim my praise. Kule jangwani hakuna maji, lakini kuna wanyama na kuna watu wangu, watu ambao niliwachagua wawe watu wangu, kama wewe vile ulichaguliwa. Mungu atasababisha mito ya maji huko mpaka wale wanyama watamshukuru. Si kwa sababu alitaka kupea wanyama maji, ni kwa sababu watu wake walikuwa huko. Mahali watu wa Mungu wako, Mungu huleta mito ya maji. Mungu huleta mito ya baraka. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa mfano, wakati wewe hauna hata mahindi kwa store, kuku wako wanakula mahindi. Lakini wakati Mungu amekujazia mahindi kwa store, wakati amekupatia chakula, hata wanyama wako, hata kuku zako, hata paka aliye kwako anashiba. Anashukuru Mungu na kusema leo nimeshiba. Lakini si yeye alitaka kushibishwa, ni yule ambaye Mungu amemuita, yule mtu ambaye Mungu amemfanya wake. Wakati anapomshibisha, hata wanyama wanashibia hapo. Isaya anataka kusema nini? Wewe hakuna wakati Mungu atakuachilia, hakuna wakati Mungu atakuweka na njaa, hakuna wakati Mungu hatakubariki, hakuna wakati Mungu hatakuponya, hakuna wakati Mungu atakaa kama hakuoni ama hakusikii. Tujivike Ujasiri unaotokana na Mungu. Hata wakati tunapitia, alisema ninapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Mimi sitaogopa, maana wewe ni pamoja, jua hutaniacha, wewe ni pamoja nami. Nijapopita bonde lenye uvuli wa mauti. Umepitia mahali pangapi pengi? Ona, ni mara ngapi umeambiwa jambo ukalala, wewe hujalala usingizi? Ukaambiwa jambo ukastuka, ukashindwa, sasa hii tutafanya nini? Ukaenda kwa kitanda hulali, unajiuliza sasa hii tutafanya nini? Sasa hii itafanywa nini? Kesho asubuhi kupigiwa simu naambiwa hata ile maneno imekwisha, na hukulala.